Pride.
Ukiweka kwenye mzani, watu wa Kigoma wakae upande mmoja na watu wa mikoa mingine wakae upande mwingine, jibu utalolipata bila shaka, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawatazama watu wa Kigoma kama raia daraja la pili, hawana haki sawa na wananchi wa maeneo mengine. Huo ndio kweli wenyewe. Na eneo moja ambalo mimi nitalitolea mfano ni lile ambalo ndugu Mchinjita amelizungumzia kidogo. Tulipigania uhuru wa nchi na watu wa mikoa yote ikiwemo watu wa mkoa wa Kigoma wameshiriki, wazee wetu, kuhakikisha kwamba Tanganyika wakati huo inapata uhuru na baadaye ikaungana na Zanzibar tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipopata uhuru, ilibidi wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watazamwe kuwa ni sawa na wapewe haki sawa. Lakini tangu tupate uhuru, ukiitazama serikali ni kana kwamba inawaona watu wa Kigoma ni wakimbizi na wananchi wasiokuwa na haki sawa na wananchi wa maeneo mengine. Na mfano rahisi utaupata hata kwenye vitambulisho vya uraia. Wangapi mpaka sasa wamekwenda NIDA kuandikisha vitambulisho vya uraia hawajapata vitambulisho? Mikono juu. Nyosheni mikono tuone, sije kaonekana tunazusha. Wale wanaosema mimi mwana Kigoma, Mtanzania kabisa, lakini ninahitaji kupata kitambulisho cha uraia sijakipata, mikono juu. Make waandishi wapo hapa. Haya, shusha mikono. Wangapi wanasema mimi nilikwenda lakini napigwa mizengwe mpaka sasa sijapata hata namba ya NIDA, mikono juu. Shusha mikono. Wangapi wanasema kwamba tulikwenda tumepata namba ya NIDA, vitambulisho mpaka leo hatujapata, mikono juu. Lakini hali hii tunayoiona hapa leo Kigoma hapa haipo katika ukubwa huo. Ukiuliza kwa nini, watakwambia watu wa Kigoma ni watu wa mpakani, wanapakana na Kongo, wanapakana na Burundi. Lazima tuwe makini, hatuwezi kutoa vitambulisho ovyo ovyo. Swali ambalo ACT Wazalendo tunaiuliza serikali kupitia idara ya uhamiaji, mbona Tanzania imepakana na nchi nyingi 8? Tumepakana na Kenya, tumepakana na Uganda, tumepakana na Rwanda, Burundi, tumepakana na Kongo, tumepakana na Malawi. Mchinjita na mimi tunatoka mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Kwa nini watu wa maeneo mengine hawabuguziwi na wapo mipakani? Tumepakana na Zambia kule upande wa Mbeya, hawabuguziwi. Kwa nini wana Kigoma peke yao? Ni kwa sababu serikali inawabagua, inawapuuza na inawadharau wana Kigoma. ACT tutakomaa nao mpaka heshima na hadhi ya mwana Kigoma izingatiwe kama ilivyokuwa zamani. Wana Kigoma ni raia kama raia wa maeneo mengine. Tunataka tujenge taifa la wote kwa maslahi ya wote, na hilo lionekane kwenye vitambulisho vya uraia. Tunataka NIDA, vitambulisho vile viwe kwa maslahi ya wote. Tujenge NIDA ya wote kwa maslahi ya wote. Asanteni sana.